Mambo vipi mtazamaji wa FGA TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Pitch Sport. Mimi ni Alfan Ali na hapa leo tupo shule ya Fountain Gate Dodoma Sekondari ambapo tumekuja kupiga story na wachezaji nyota, wachezaji mashuhuri kwenye timu hii, kwenye shule hii hapa ya Fountain Gate Dodoma Sekondari ambao wanawakilisha shule kwenye mashindano ya UMISETA 2021.
Kwa majina naitwa Zawadi Hamisi Athman.
Naitwa Mariam Manase Richard.
Kwa majina naitwa Jafari Mohamed Mwanyemba, aka watu wengi wanapenda kuniita Mwanyemba au Cotton au Middle Six, yote yangu tu hayo.
Kwa majina naitwa Alhaji Diof.
Mashindano ya UMISETA mwaka huu ni mazuri sana na sisi kama Fountain Secondary tumejiandaa vizuri kwa sababu ukija kuangalia katika mechi zetu zote tulizocheza hatujapoteza mechi hata moja, na ndio maana bado tunaendelea kusonga mbele. Na mashindano ya sasa hivi ni magumu sana, sio kama ya mwaka juzi, kwa sababu mwaka jana tulija kucheza, lakini kwa kuna ugonjwa huu wa corona ambao ulituathiri na sisi hapa ambao tulikuwa tunapenda sana ya mashindano, na ndio maana wameamua mwaka huu wawezeshe kuwa makubwa kidogo ili yawe na ushindani zaidi.
UMISETA kwa mwaka huu 2021 ni tough sana, sio kama nyingine, kwa sababu mimi mara yangu ya kucheza ilikuwa 2019 ambayo nilikuwa form 1. Nikacheza cheza tukafika hatua mpaka ya mwisho. Nikabahatika mpaka kufika Mtwara tulienda. Na mwaka jana katokea janga la corona hili. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kucheza, na mwaka wangu huu hapa wa tatu nacheza.
Tumejipanga mechi zote tutashinda, na pia tuna ushirikiano katika timu yetu na pia kwenye mashindano tutaweza kuwa washindi wa kwanza na pia kwenye timu ya mkoa sisi hapa ndo tutakuwepo kama timu ya Fountain Gate. Tutachaguliwa wote na timu ya mkoa tutacheza sisi wenyewe. Tunajiamini, tunaamini makipa wetu, makocha wetu, na sisi pia tunajiamini katika timu yetu.
Kwanza kabisa kiupande mwingine kinachowafanya wasichana yani wachezaji wa kike kukatisha malengo yao kiupande wa mpira ni kwamba yani wazazi pia wanachangia, kwa sababu unaweza yani akamwona mchezaji fulani yuko kama hivi, kwa anajua kwamba mwanae akiwa mchezaji anaweza akabadilika kitabia na mengine.
Mimi kama mimi napenda kuwashauri watu kama hao waje washiriki na sisi. Sio kwamba eti msichana akicheza mpira tabia zinabadilika, hapana, watu tu wanawadanganya. Mimi kama mimi nacheza mpira na najielewa kama msichana, tunajitambua. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mechi zetu, wao wanakuja kuangalia waone na tabia zetu ili waamini kwamba hatuna tabia kama hizo, ni tuna tabia nzuri kama wasichana, na pia wasichana tunajielewa kama sisi. Mpira tu ni kipaji cha kila mtu, kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kucheza mpira, sio kwamba eti kubadilisha mtu tabia, ipo hivyo.